Hadi sasa hivi tayari imepita miezi mitatu tangu kifo cha aliyekuwa mwanakwaya wa Zabron Singers ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Marco, na alifariki tarehe 22 mwezi wa 8, na sasa hivi tupo Disemba, hivyo ni wazi kabisa miezi mitatu tayari imepita, lakini Watanzania bado hatujamsahau. Kuna vitu mbalimbali ambavyo ukikaa chini ukifikiria unamkumbuka sana Marco kipindi cha uhai wake. Na leo hii kwa mfano ukiingia Instagram utakutana na video mbalimbali enzi zake za uhai, utaona namna ambavyo Marco alikuwa anaishi vizuri na kila mmoja. Na kwa bahati nzuri kila mmoja ambaye amepata bahati ya kukutana na Marco enzi za uhai wake atakuelezea namna ambavyo Marco alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye hana shida kabisa, na pia alikuwa ni kiongozi bora kabisa katika kundi la Zabron Singers. Sasa kuna jambo jipya kabisa ambalo limeonekana kwa mke wa Zabron Singers. Unajua baada tu ya kifo cha Marco, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa kuhusiana na mke wa Zabron Singers wa huyu jamaa Marco. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mwanamke huyu ataishije. Unajua tayari alikuwa ameshamzoea mume wake na mahusiano yao yalianza muda mrefu kidogo, kuanzia 2016 15 walikuwa tayari wako pamoja, na kwa bahati nzuri wakabahatika kupata watoto kama watatu wanne hivi. Ni watu ambao wameishi vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya mwenzake huyu Marco akamtoka mwanamke, na baada ya hapo huyu mwanamke yuko mjane. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania walikuwa wanamhofia, labda pengine atakuwa ni mtu ambaye anapitia mawazo mengi sana kutokana na kumpoteza rafiki na kumpoteza mume ambaye tayari alikuwa ameshamzoea kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania pengine tulikuwa sahihi kabisa, huyu dada anapitia wakati mgumu sana, na sisi tumeamini kwamba mwanamke huyu anapitia wakati mgumu sana kwa sababu kwanza kabisa ameachiwa watoto, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ameshamzoea sana Marco na vitu kama hivyo. Kila sehemu ambayo alikuwa anaenda, alikuwa anaenda na Marco. Ndio maana msiba huu ulimuumiza sana mke wa Marco. Sasa leo hii kuna picha mbalimbali ambazo amepata kuziposti kupitia Instagram, na hii ni baada ya muda mrefu sana. Of course alikuwa ni mtu ambaye haposti lolote kupitia Instagram na vitu kama hivyo, lakini leo hii tumebahatika kuona picha mbalimbali ambazo ametupostia yeye pamoja na hawa watoto wake na vitu kama hivyo. Lakini bwana, kuna jambo ambalo limegundulika kwenye hizi hapa picha mpya kabisa za mke wa Marco. Ukitazama kwa makini kuna utofauti, na watu wengi wanasema ni kama amepungua sana. Zamani alikuwa ni mnene na uso wake ulikuwa na nuru, lakini sasa hivi ukimtazama tu kwa juu juu ni kama mtu ambaye anapitia mawazo mengi sana. Amepungua kwa kiasi kikubwa. Ukimtazama utajua kabisa kwamba huyu mwanamke amepungua. Na kuna comments mbalimbali pale chini, watu wengi wameguswa na muonekano huu wa mke wa Marco, na watu wengi wanasema tafadhali sana jitahidi kupunguza kuwaza, japokuwa tunajua namna ambavyo msiba unauma na kupoteza mwanaume ambavyo inauma, lakini jitahidi sana kupunguza kuwaza, na sasa hivi anza kuishi kwa ajili ya watoto wako. Hawa watoto bado ni wadogo sana na wanahitaji faraja ya mama, na of course itakuwa ni ngumu sana ukimfikiria mume wako na vitu kama hivyo, lakini jitahidi sana sasa hivi uanze kuwaza watoto wako na watoto hawa wakakupe faraja. Lakini pia Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo aweza akampatia faraja huyu dada, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana, na hiyo yote imetambulika baada tu ya kutupostia hapa picha. Na ukitazama vizuri kabisa hapa picha utaona namna ambavyo dada huyu amepungua, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anawaza sana. Anasema dada, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akufariji haswa mwenye hiki hapa kipindi kigumu kabisa ambacho unapitia. Bana, sina maneno mengi sana zaidi zaidi, ningemuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia dada yetu hapa, aweze akampa faraja, akampa furaha na amani, aweze kuishi vizuri kabisa yeye pamoja na familia yake, na ampunguzie machungu ambayo anayo kila muda pale ambapo anamfikiria mume wake Marco. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.